Za kichwani tumezitoa, lakini beria za barabarani bado zimo.
Hata za kichwani wengine bado zimo, zinatokaga taratibu huu.
Kwa sababu umesema sasa hivi saa 12 utaona kwamba gari la polisi linakwenda pale katikati ya mpaka wa Muleba na Bukoba vijijini. Kila pikipiki ikija au gari likija ni shilingi 10,000. Usipoonyesha nyekundu upiti. Uwe na mzigo usiwe na mzigo, hatujajua na stakabadhi za kupewe. Hizo pesa zinakwenda wapi?
Hapo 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 hapo, simama hapo hapo, simama hapo hapo sasa. Mwenzetu oye. Jamani, mimi msije mkaogopa kuuliza swali hata kama yupo au ndio wezi, kwa sababu hizi beria, ndugu zangu sikilizeni, hizi beria ni nzuri sana, lakini hizi beria kwa muda mrefu pia zimeendelea kuwanufaisha watu wala rushwa ambao wananyang'anya mali za watu, alafu waendana nazo bila hata kuleta mambo yoyote kwenye tija kwenye nchi yetu. Sasa swali hili umeuliza vizuri sana, kwamba naomba urudie vizuri sana
Yaani ni kwamba
kwamba wanakwenda pale mpakani
wanakwenda pale mpakani saa 10, ndio ni polisi, wana gari la polisi na limeandikwa polisi.
polisi.
Wanafika pale mpakani, kama unajua kwamba saa 12 hujatoka kule, uandae 10,000. Kama huna 10,000 hapo ujue kwamba utasimamishwa, utakopa kwa watu wengine wakuletee ili uweze kutoka. Je, tunashangaa hapo kuna mpaka kwamba ifikapo saa 12 wa wilaya Muleba abaki Muleba, wa Bukoba vijijini asije huku. Kuna question mark hapo.
Haya, umesikia ndugu zangu? Hii nitaipata vizuri kabisa hii. Na kukutaka utoe shilingi 10,000. Mwambie hivi. Mwambieni hivi kwamba naomba nimpigie simu kwa mkoa anirushie shilingi 10,000. Nachotaka kusema ni kwamba nadhani uzuri askari upo hapa na ninaona pia kule kuna askari. Haya malalamiko sio mema sana, kwa sababu polisi haipokei ushuru wa halmashauri, na polisi ina utaratibu wake wa kupokea fedha ambazo zinakuja kwa njia ya fine, na fine ina risiti. Fedha inayopokelewa bila risiti tutakapobaini ni uhujumu uchumi, ni kukwamisha mapato ya umma kwa kuhujumu uchumi, na pengine unakuwa ni utovu wa nidhamu, na inakuwa sio discipline njema ya jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi haliji huku kwa ajili ya kutishia watu. Jeshi la polisi lipo hapa kwa ajili ya kulinda raia na mali zake. Sasa kama linakuja huku kwa ajili ya kunyang'anya mali za raia, litakuwa sio jeshi ambalo limetumwa Tanzania hapa. Kwa hiyo naomba hii message mnifikishie na muanze kujipanga ili mambo yaweze kwenda vizuri na kusio kuna malalamiko haya nayo yasikia. Tukiendelea kuyasikia tutashughulikiana kwa namna tofauti. Sawa sawa ndugu zangu.
Kemondo tunalindwa kazi ya uvuvi. Kuna jamaa mmoja hapa anaitwa Ashraf Mzinga, kweli amekuwa kizungumkuti kwa ajili ya kazi zetu. Ashraf Mzinga anatuvamia majini na kutunyang'anya nyavu zetu pamoja na samaki,
Huyo Ashraf yeye ni nani?
na tumtambui kuwa ni bwana samaki au ni nani.
Ashraf ni yuko wapi hapa? Yuko wapi Ashraf? Ashraf aje hapa kama yupo hapa. Yuko wapi? Yupo hapa? Haya, askari, kabla ya saa 1 leo Ashraf wao ameshafika kwenye ofisi yako na ameripoti, amwambie aje Central huko. Sawa? Ili aje ahojiwe vizuri yeye ni nani hasa katika kuwanyanyasa wananchi wa Kemondo. Na leo hii tafuta namba za simu za huyo bwana, wasiliana na RPC. Akianza kugoma mleteni kwa mbinu zenu za kijeshi, ili tuje tumjue ni nani. Kama ni mtu mwema atabaki kuwa mwema, kama ni mtu ambaye anasumbua watu kwa ajili ya mambo yake tutaelekezana mambo tofauti na hapo. Sasa jamani, mambo ya uvuvi haya tuwasaidie watu sawa, kuna sheria za uvuvi haramu, lakini tuwasaidie sasa hii tuondokane na uvuvi haramu, kwa sababu kila miaka tunaimba wimbo huo huo. Sijui mnanielewa mpaka hapo?
Ni kama mkaa, tunaimba mkaa. Mkaa tunaimba tusikate miti. Sawa, tusikate miti. Lakini ukija kwa mkuu wa mkoa kuna mkaa. Na mimi ninachokiangalia nimeununua ule mkaa. Wanasema lazima uwe na kibali. Lakini mwenye kibali na asiye na kibali si wote wamekata miti? Si ndio? Sasa tunachokizungumzia ni namna gani tuwasaidie hili wimbi la watu wanaokata miti bila vibali. Umeelewa mpaka hapo? Ili angalau taaluma yao na kazi yao iwe rasmi.